Zile dawa ziko hapa mbele yetu leo, kwa upande wa ukulima wa crops ni za counterfeits. Zile zingine ambazo si registered nyingi ni kutoka upande ule tunaita public health products, na hizo tumepata jana ni na ile tunaita street value ya 600,000 Kenya shillings, na ninatangaza kwamba hii msako itaendelea, na kuna kikundi kwa hapa sehemu ya Embu, Tharaka Nithi na Meru, na kuna kikundi ingine ziko sehemu zingine za Kenya, na tunafuatilia wale wote ambao wanahusika na hii biashara ya dawa haramu, tutafika kwao hivi karibuni. So onyo ni kwamba kwa sababu wanazifahamu na nimwelezea pia wasiwasi, waziondoe kabla tufike pale, kwa sababu adhabu ni kubwa. Leo tumeshika watu kadhaa na watafika mahakamani hivi karibuni na sheria itachukua mkondo wake. Kwa wakati huu sasa, yule tunaita short rains za Lower Eastern, tunatarajia kupata dawa mingi za counterfeit sehemu hii, na ndio sababu tumekuja pande ili tuweze kuzuia zisifikie wakulima, kwa sababu zitaharibu yale mazao tunatarajia kutoka mashamba yetu, kwa sababu counterfeit haifanyi kazi, ni kitu ya ambayo si dawa.